KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Ni dakika chache lakini zenye machungu na furaha kubwa kutoka hapa Sefe Stadium. Ni Green Boys Manakali dhidi ya Hodari kutoka Burundian katika uwanja wa Sefe Stadium. Ni nani kuibuka mshindi wa robo hii ya fainali ya watoto wadogo Championship Cup? Ngoja tuone nini kinakwenda kufanyika hapa. Ufunguo wa penalti ya kwanza kutoka Manakali anakabidhiwa Masa akiwa na uzi 14 mgongoni. Nini anakwenda kukifanya? Ni kipenga cha kwanza kinakwenda kuamua. Bado mwamuzi ana save namba yake kwa ajili ya kuweka kumbukumbu katika penalti hapa ya kwanza ya Manakali. Ufunguo nao Masa, macho yote ni kwake Masa akiwa na uzi 14 mgongoni. Kipenga kimesikika, amechukua miguu kadhaa kurudi nyuma Masa. Masa katika nafasi yeye na Fernand Masa. Oh wow! Imekaa kwenye mikono ya Fernand Aman, ameikosa Masa. Ufunguo wa kwanza wa Manakali sio sahihi kwenye password hii hapa ya Hodari ambayo anaishikilia Fernand Aman, amemkataa Masa. Ufunguo wa kwanza kwa Hodari anakabidhiwa mchezaji Augustin akiwa na uzi 47 mgongoni, anakwenda kucheza penalti ya kwanza kwa faida ya Magudifaza kutoka Burundian Bujumbura. Augustin, mmoja kati ya wachezaji bora ambao tunao hapa kambini Nyarugusu ni Augustin, 47 mgongoni. Nini anakwenda kukifanya dhidi ya De Gea, usajili kutoka Uganda. Augustin, mguu wa kushoto wa dhahabu, mguu wa kushoto wenye maajabu. Kipenga kimesikika. Augustin yeye na De Gea. Augustin amekataliwa na De Gea. Matokeo ni sawa, mzani unasoma sawa, 0-0 pande zote. De Gea anaufanya mchezo kusoma sawa baada ya mlinzi wa Hodari Fernand Aman kutema penalty ya mchezaji Masa. De Gea naye hajakaa kimya, ameitema penalty ya mchezaji Augustin. Matokeo ni 0-0. Mkwaju wa pili kwa faida ya Green Boys Manakali anakabidhiwa Araboko. Anaweza akawa mchezaji mwenye mabao mengi kwenye mashindano haya ya watoto wadogo Cup baada ya Manakali kuibamiza timu ya Sun City mabao 9. Araboko alihusika kwenye mabao mengi. Tunamshuhudia kwenye penalti ya pili hapa. Araboko, Araboko! Ni Araboko Ramadhan ameiweka ndani ya nyavu, imekubali na imethibitishwa kama mwamala kutoka M-Pesa. Araboko Ramadhan imekubalika na tumeithibitisha. Nyavu zimetikishika. Manakali wanaongoza bao moja sasa. Hodari wanakwenda kucheza penalty bizi mchezaji Augustin, mchezaji wa kwanza wa Hodari anaitwa Augustin na mchezaji wa pili wa Hodari pia anaitwa Augustin. Anacheza penalty ya pili Hodari katika nafasi. Augustin ameiweka ndani ya nyavu na imekubali. What a penalty! De Gea amekwenda mashariki, penalty imeingia magharibi. Wrong way. Mazingira yake hayajakaa sawa na nyavu. Nyavu zinacheka na Augustin. Matokeo ni sawa. Pande zote wamecheza penalty mbili mbili. Pande zote kila mtu ameshindwa penalty moja moja na penalty moja moja zikiingia ndani ya nyavu. Matokeo ni sawa, mzani unasoma sawa. Penalty hapa ya tatu kwa faida ya Green Boys Manakali anaikabidhiwa El Capitaine de l'Equipe anaitwa Petit Dis akiwa na uzi namba 10 mgongoni, lakini pia yeye ndio mwenye kitambaa, yeye ndio kama nahodha wa timu ndani ya zile dakika 90 za maangamizi. Anakabidhiwa mkwaju huu hapa penalty Watatu Petit Dis anaiweka ndani, anacheka na nyavu, anasema kwamba mimi ni binocular, naona mbali, darubini yangu inaona mbali. Petit Dis amecheka na nyavu, imekubali. Petit Dis anatoa salamu kwa wachezaji wenzake, wanashabikia kwa kugongana vifua. Petit Dis El Capitan. Ni penalti ya tatu kwa faida ya Hodari, anaicheza Gievan akiwa na uzi 77 mgongoni, yeye na De Gea. Gievan anautenga mpira kwenye jicho la box. Gievan ameruhusiwa. Gievan akiwa na uzi 77, mchezaji wa Hodari. Gievan imewekwa kwenye engo na imekubali. Ni kama fundi ujenzi anapojenga nyumba yake huwa kuna kipimo anakipima. Ndivyo alivyofanya Gievan, aliona mahali sahihi pa kuweka mali ikakubali. De Gea alijaribu kuufuata lakini haujamlipa, imecheka na nyavu. Matokeo bado ni sawa pande zote. Anakwenda kucheza penalti ya nne Seba kwa faida ya Green Boys Manakali. Seba ni mchezaji kongwe hapa Manakali. Nadhani toka Manakali kuanzishwa, basi wachezaji kadhaa walioanzisha Manakali, basi Seba ni moja kati yao, lakini mpaka sasa tunamshuhudia yupo kwenye kiwango kile kile. Ni moja kati ya wachezaji hatari ambaye anacheza eneo la ulinzi hapa Manakali. Anapewa mkwaju wa nne kwa faida ya Manakali. Seba imegonga mlingoti wa tatu na kurudi ndani, ameikosa Seba. Hii ikiwa ni penalti ya nne kwa faida ya Manakali. Seba mlingoti na kurudi nje, faida kwa Hodari. Ameikosa Seba, mmoja kati ya wachezaji wa kongwe kweli kutoka hapa Manakali, amekosa penalti yake ikiwa ni nafasi ya kuivusha timu yake kuelekea hatua ya nusu fainali. Hii hapa ni robo fainali. Penalti ya faida kwa Hodari anaikabidhiwa Augustin Harushimana. Huyu ni Augustin wa tatu. Timu ya Hodari leo tumeshuhudia wakiwa na wachezaji watatu wote wakitambulika kwa majina ya Augustin, Augustin na Augustin. Augustin wa kwanza ndo aliyopiga penalti ya kwanza, Augustin wa pili alipiga penalti ya pili, na huyu ni Augustin wa tatu anapiga penalti ya nne kwa faida ya Hodari. Augustin ameiweka pale pale kwenye engo. Augustin, what a penalty Augustin, shika na nyavu. Penalti ya faida imewanufaisha Hodari. Magurifasa kutoka Burundian ameicheza Augustin. Mpaka sasa Hodari wananufaika baada ya mchezaji Seba kukosa penalti, Manakali wakiwa wamekosa penalti mbili, Hodari wakiwa wamekosa penalti moja, na hii hapa ni penalti ya mwisho kwa faida ya Manakali. Ufunguo wa penalti ya mwisho anakabidhiwa mchezaji Super Duni, aliingia kipindi cha pili. Ngoja tuone nini anakwenda kukifanya Super Duni, ngoja tuone usupa wake. Super Duni anakataliwa, faida kwa Hodari, wanaibuka washindi robo fainali. Burundi inacheka, Bujumbura inafurahi, Warundi, mataifa yote wanafurahi. Hodari ni mabingwa, Hodari wameibuka washindi, Hodari ndio wababe wa Seven Stadium. Oh wow, what a game! Dakika 90 za maangamizi hazikuwa na majibu sahihi, lakini mikwaju ya penalty imekuwa na majibu sahihi na Hodari ndio mabingwa.
Fernand Yaman, mnyanda wa Hodari, ameitema penalti ya mwisho nje, wameibuka washindi Hodari. What a game! Burundi inafurahi, Bujumbura Capital inafurahi, mataifa yote ambapo Warundi wapo wanafurahi. What a game! Hawa ndio Hodari, wamiliki wa Burundi, hawa ndio Hodari, watawala wa Bujumbura. Wamemwangamiza Manakali, wamemuua Manakali. Ni katika uwanja wa Seven Stadium. Burundi inafurahi, Burundi inacheka. Moja kati ya game za kihistoria hii hapa inachukua nafasi. Mimi naitwa Ishara Update ndani ya dakika 90 za maangamizi kukuletea mikwaju ya penalty. Nimemaliza vyema mchezo huu hapa ambao umeibuka kwa furaha kubwa kwa faida ya Hodari Maguri Faza kutoka Burundi. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media. Niko na Omikani Kikofia akiongozana na Robert Mandawe ndani ya Seven Stadium. Tukutane ndani ya robo finali, nikuletee sauti mubashara kabisa.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.